Richard, pole sana kwa kupoteza baba, hatimaye tumemzika. Unapata faraja gani kuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuja hapa, ameshiriki pamoja kumpumzisha mzee wetu?
Rais amekuwa na sisi tingia mwanzoni mzee alipoanza kuumwa mpaka sasa hivi kuja kupumzika hapa leo. Kwa nashukuru sana kwa uwepo wake, ni heshima kubwa sana rais kuja kwenye mazishi ya mzee. Na sio tu rais, serikali nzima imekuja hapa. Pamoja na wananchi wote wa Monduli walikuwa wanamuombea, kuna askofu, kuna viongozi kutoka Kenya, kuna maboma wazee Kimasai. Baraka nyingi sana. Kwa hiyo tushukuru tu Mungu kwamba mzee aliishi maisha ambayo alikuwa ni mtu wa watu, kwa na watu wamoja kurudisha hiyo heshima.
Okay. Sawa. Mzee ameondoka, lakini bila shaka fikra na mawazo yake yanaendelea kuishi. Kitu gani ambacho amekuachia kama kijana wake wa mwisho?
Kuishi na watu vizuri na kumweka Mungu mbele kwenye kila kitu. Kuishi na watu vizuri, kila mtu unakutana naye mpe heshima na atakupa heshima kama msamia alivyosema pale leo. Na la kwanza, na la pili kumweka Mungu mbele katika kile tunachokifanya. Kwa hiyo kama hata ni kazi yako, hata nyumbani kwako, kuweka Mungu mbele mambo yako yatanyooka tu. Na inakuwa hivyo yani.
Sawa. Una ndoto za kuwa mwanasiasa kama baba?
Yaani mimi inabidi nikale chakula nyumbani. Ndio niona baadaye basi.